Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kufunga sambusa hatua kwa hatua. Ni rahisi, natumai mtakuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele itakayotokezea mbele ya neno subscribe ili kupata video zote ambazo nitakuwa na post. Hapa tuko na unga wa ngano, nimechanganya na maji kidogo kutengeneza gundi ambayo tutatumia ama nitatumia kugandishia sambusa kama mnavyoona uzito wake. Vile vile niko na nyama ambayo tayari nimesha itayarisha na nipo na kaki za kufungia sambusa. Kama utahitaji kuona jinsi ya kutengeneza kaki mwenyewe nyumbani, nimeshaweka video tayari. Please angalia description box ama sehemu ya comment, nitaweka link ambayo itakupeleka moja kwa moja kuangalia video yote. Nipo na kaki za dukani kama mnavyoziona, nitazikata mara mbili kupata sehemu tatu. Kama utapata zile ambazo zimeshakatwa tayari ni sawa, unaweza kutumia. Kama utapata hizi ambazo ni za pembe nne, unaweza kukata kwa kutumia mkasi ama kisu na kupata sehemu tatu. Nimekata mbili kwa pamoja, kwa hiyo nikizigandua nitapata sita, lakini unaweza kutumia tatu tu. Wengine wanatumia mbili, wengine wanatumia zaidi ya tatu. Inategemea na vile mwenyewe unapenda. Na hakikisha kaki zako kisha kuzitoa huweki sehemu ambayo ina upepo, otherwise zinaweza kukauka haraka. Kaki zetu tayari nimeshazikata mara mbili kupata sehemu tatu. Nitatumia gundi ya unga wa ngano ambayo tulikoroga kuziunganisha sehemu tatu. Ile kaki moja ukikata unapata sehemu tatu, ambayo ukiziunganisha unapata kaki moja refu kama hivi mnavyoona. Lakini kabla kutumia kaki, kwanza nitatumia tishu ambayo ipo sawa na kaki za sambusa. Kwa wale ambao wanajifundisha sasa kufunga sambusa, hii itakuwa rahisi kwenu nyinyi. Wewe pia unaweza kuanza na tishu mpaka pale utakapoona ama unafunga vizuri, ndio unaweza kuendelea na kaki. Kama mnavyoona tishu zangu zipo sawa kama kaki zangu ambazo nilizikata, na vile vile nitaziunganisha kupitia gundi ya unga ambayo tulitengeneza. Unganisha tishu tatu ama nne na tayari kwa kuanza kufunga. Ruli ya sambusa ama ya kufunga sambusa ni moja tu, ni kuanza na upande wa kushoto ambayo umeelekea kushoto kupeleka kulia, na baadaye kushoto kwenda juu na kulia kwenda juu. Kadiri unavyokwenda juu unapeleka kulia na kushoto. Hii ncha ambayo unaona hapo unapeleka kulia, ukienda juu unapeleka kushoto, ukienda juu unapeleka kulia, ukienda juu unapeleka kushoto. Tutaanza na mtaona kama mnavyoona nimeanza na kupeleka kulia, nimepeleka kushoto, na utapata nafasi ambayo utaweka nyama ama kuku ama filling yoyote. Nitaendelea na kupeleka ncha yangu kulia, ncha yangu nyingine nitachukua nitapeleka kushoto. Wakati huo huo unazuia ncha nyingine zisifunguke na kuzikaza vizuri. Kama mnavyoona, nachukua ncha moja napeleka kulia, nachukua ncha nyingine napeleka kushoto. Kadiri unavyokwenda juu unapeleka kulia na kushoto. Kama hivyo mnavyoona, wakati huo mkono wako mwingine unashikilia ncha ambazo zinaweza kufunguka, kitu ambacho kinaweza kupelekea sambusa zako kuingia mafuta. Na ukimaliza tumia gundi yako kufunga sambusa na ipo tayari kama mnavyoona.
Hii ni tishu, lakini rule hiyo hiyo unaitumia kwa kaki za sambusa. Tutaona nitakavyotumia. Kama nilivyosema, nitaanza na hii ncha ya kushoto kupeleka kulia na baadaye nitapeleka kushoto. Nitapata nafasi ambayo nitaweka nyama. Kama nilivyosema, unaweza kuweka kuku, unaweza kuweka nyama ama vegetables. Ukisha kujaza nyama yako, weka chini na endelea kufunga. Kwa urahisi zaidi wa kwangu mimi napenda kukamata mkononi, lakini kwa kufahamisha inakuwa rahisi nikiweka chini. Kwa hiyo tutaanza na ruli yetu ile ile, nitapeleka kulia na vile vile nitapeleka kushoto. Kadiri ninavyokwenda juu nitaanza na kulia, nitakwenda na kushoto. Ni ncha ile ambayo ipo chini ndiyo ambayo unaitembeza. Ncha ambayo ipo chini ndo ambayo unaitembeza. Na unapofunga sambusa zako inaweza kukatika kaki. Ni sawa, unaweza kutumia unga kugandisha, na kama utaona imekatika katika sana, basi unaweza kuongeza kaki nyingine ukaendelea kufunga ili kuficha zile sehemu ambazo zimekatika. Kama mnavyoona, hii nimeongeza kaki mbili sasa hivi. Unaweza kutumia kaki tatu ama nne, wengine wanatumia mbili tu. Nimetumia ruli yangu ile ile moja ya kupeleka kulia na kushoto, huku naziangalia ncha za pembeni zisifunguke, pamoja na kuikaza vizuri sambusa yangu. Ile ni njia ambayo nimefanya, nilifunga wakati sambusa ipo chini. Hii ni njia ambayo naikamata sambusa mkononi, ni njia rahisi zaidi kwa upande wangu na ni njia ambayo nimeizoea, kwa hiyo ni rahisi na mtaona ambavyo nitafanya. Nitatumia ruli ile ile moja, lakini kama mlivyoona mwanzoni nilikuwa naisogeza sambusa, lakini hii ya kushika mkononi naisogeza kaki. Lakini rule nimetumia ile ile moja, na kama mnavyoona sambusa yetu ipo tayari. Unaweza kuweka kwenye freezer ama unaweza kuchoma moja kwa moja. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope mmeelewa na mmependa, mtajaribu. Please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Please share hii video na marafiki zako. Asanteni.